Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, mje msogee eneo la tukio, msogee kwenye kilinge cha umbea vipenzi vyangu na Madam Mswahili. Tamu ya umbea, umbea ni afya. Mje tupeane habari mbalimbali, mje tupeane umbea mbalimbali, umbea wa moto, umbea uliokuwa hot, umbea ni afya vipenzi vyangu. Haya, msogee eneo la tukio. Basi bwana, kama wewe ni mgeni wa chaneli hii, hakikisha una like, una share, una comment. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote wewe hiwe wa kwanza kukufikia kipenzi changu. Unapata umbea wako wa moto, umbea uliokuwa hot kabisa. Mwambie na mwenzio, jamani, huko YouTube kumenoga. YouTube huko hapafai ninavyokuambia, pambe hatari. Pambe lake hatari, watu tunaamsha tu, ni pambe la kwenda mbele. Mwambie mwenzio asiache kuweka bando. Bibi wewe upo? Bibi kama wewe sio umekaa hutaki kuweka bando, wewe kila kukicha hela yako, oh, mimi nikanunue kijola, mimi nikanunue kijola cha 6,000 kitakusaidia nini ndugu yangu wewe? Au uweke hizo 2,000 zako wewe utajenga leo shoga yangu? Huwezi kujenga leo wala kesho. Weka bando lako, ingia YouTube, angalia umbea wako, changamsha akili yako, cheka, furahi, maisha yaendelee shoga yangu. Hizo 2,000 zako hazikufanyi wewe ujenge, wala hizo 2,000 zako sio kwamba ndo kusema labda utakaa wewe ukishaweka ghafla utakuwa doni, utakuwa kama GSM au Bakhresa. Hey, endeleeni kuniiga na maneno yangu. Mwishia upo nyumba za kupanga. Basi bwana, leo nimemleta kwenu Tabu Mtingita. Sijui mnanielewa, nimemleta kwenu Tabu Mtingita. Kikongwe, bibi hajuza mwenye miaka 55 lakini bado yuko hot hot, mwenye baby face yake mjini. Ana namba nyingi za miaka, miaka yake ni mingi, lakini ana baby face, wewe uogopi. Na ndio maana anawachukulia hao watoto zenu wa mwaka 2000. Sitaki mie. Basi bwana, Tabu Mtingita leo nimemleta kwenu. Tabu bwana yuko na huyo bwana ambaye anatembea naye. Alikuwaga na yule wa kwanza yule, kama tunavyomjua kiposongo wake, akajaga, akaachana naye, akatokea mambo mambo, wakaachana, wakabwagana, kila mtu akachukua nini, akachukua time yake, maisha yakaendelea. Alafu pambe tu, ajali, mtu mzima kisheti, mtu mzima kileja, nataka nalizungusha hapo. Hey, ui, mbona tako lenyewe sasa, katungule, kanyanya mama, tako nakwambia alieleweki, ka chips mbili. Dada wewe ungekuwa na tako sijui ungekuwa je, umejaliwa baby face ukapewa sura nzuri baby face. So shida zako miaka 50 na lakini sura yako bado inadai. Upo lakini ndo shepu mwili haukujaliwa mama, ziwa ka unatenda kunyonyesha watoto yatima. Tako ndo alieleweki, na hapo ndo umevaa kigodoro unaonekana hivyo. Usipovaa kigodoro ndo hatari ta fulani. Huna kitu nyuma, nyuma flat screen, kama umekwala umeanguka na mwali chooni. Tabu Mtingita, mtu mwenye miaka yake 55. Habari ndo hiyo, bibi ajuza kikongwe, majina yote yake, mshangazi yote yake, wewe uogopi. Basi bwana, kuna clip aliiposti, kuna video aliipandisha akiwa yeye na mpenzi wake wa sasa hivi. Huyo hapo, huyo hapo wenyewe hapo wanachagua viboksa boksa vao, wanachagua nguo za ndani. Itifaki lazima izingatiwe. Vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Baby anatakiwa apendeze. Lakini sasa katika kuposti huko, kuna video aliposti akiwa na kiss na huyo mwanaume wake wenyewe, wanakula na denda, wanacheza, wanafanyeje. Mashabiki bwana au wapenzi au fans wake Tabu hawakupenda. Wakaanza kumporomoshea maneno, alimporomoshea maneno ya kutosha tu. Tena ya kutosha tena mengi sana. Watu bwana wakupenda wakaanza kumchamba Tabu, roho ziliwauma kwa sababu hapo hapo kuna watu ambao wana watoto zao wadogo kama wewe mvulana, kuna watu wana wadogo zao. Kwa hiyo ukiangalia Tabu ana miaka 55 sijui. Huyo mvulana ni kijana wa chini ya miaka 20, yuko kama 20 labda tuseme hapo 22, 23. Ndio hivyo jamani. Anaenda kutembea na mtu ana miaka 55. Sawa, ndio ndo habari ya mjini siku hizi, mashangazi na viposongo na vibenteni. Hiyo kama kawaida. Lakini sasa Tabu umemzidi sana. Mzidi mtu miaka kidogo, 10, mingapi, 7, 8, 5, 3, unamzidi mtoto wa watu miaka 20 na wewe uogopi? Unambaka, unambemenda, unamzidi vipi mtu miaka 20 na?
Unamzidi vipi kwa mfano? Kwa watu bwana walilalamika, wakaongea sana sana sana, wakaongea maneno mengi. Tena mengi mno, sio kidogo. Wakalichiamba hilo lishangazi huyo Tabu. Chambe vizuri tu, clip yenyewe ndio hiyo hapo, aliposti mwenyewe kwa mbwembwe. Hivi Tabu wewe una, yani mimi nashindwa kuelewa. Ni kwamba una ndugu? Una watoto wewe wakubwa, watoto wako wanaona. Na ndio maana uliolewaga na ule mwanajeshi akashindwa, akaachia ngazi. Maana naona ulikuwa naye alafu nje ulikuwa una cheat sana na hivyo viposongo hivyo vibenteni, naona yeye ndo saizi yako. Baba watu wakaona aka nishazaa na wewe, tulipokaa tulipofikia inatosha. Na kutoka huko Mtwara kuja Dar, mama ndo imekuwa moto wa kuotea mbali. Yaani Dar ndo kumekuwa kama sijui kitu gani. Kwa watu bwana waliongea sana, wakachamba sana, wakamsema sana Tabu huyu, kwa nini mtoto wa watu unambemenda? Sawa ndio, ushaamua kuwa naye, fanyeni mambo yenu kwa siri. Kwa siri, sio mpaka mposti namna hiyo. Watu roho zinauma. Watu wanaona kama leo anafanyiwa mtoto wa mwenzako namna hiyo na uongei, kesho na kesho kutwa anakuja kufanyiwa wa kwako au mdogo wako. Kwa watu walimchamba vizuri sana, wakamchamba sana Tabu. Akamwambia kwanza we bibi kikongwe, hajuza, umezeeka, ukuta una malazi yako huko, una UTI zako sugu unamletea mtoto wa watu. Jamani Tabu ana UTI sugu, muache. Komenti zenu niliziona vizuri. Hana hizo UTI sugu na hana uzee wa hivyo kusema kwamba ashindwe kulala zake. Mpo nyie? Basi bwana watu wakamchamba kweli kweli. We shangazi, we ni mtu mzima, huyo mtoto sawa na mtoto wako kumzaa. Hata mtoto wako wa kwanza ni mkubwa, huyo mvulana ni mdogo, lakini unaenda kutembea naye hivyo na unajitia kujidekeza kabisa hapo, unajidekeza, unajinyegeza na kuambia bibi kikongwe kama wewe, ajuza kama wewe. Unakula denda na mtoto watu hapo, unampa mate yako ya mwaka 47. Mate yako yaloko. Jamani waja mna mambo. Waja, sio maneno yangu, ni maneno ya watu au ni maneno ya fans wa Tabu, ni maneno ya watu wa Instagram huko, sio mimi. Mimi nimeamua tu kukopi na kupaste nikaleta hapa. Kwa ninayakopi maneno yenu na kuyapaste na kuyaleta hapa ili watu wangu wa YouTube waambie wenzangu wasikie pambe zilizopo, maneno yaliongelewa. Basi bwana, watu wakachiamba, watu wakaongea, watu wakamsema Tabu, watu wakamwambia unataka kumuua huyo mtoto wa watu. Kwa maneno yalikuwa mengi, mambo yalikuwa mengi, watu waliongea sana kutokana na hiyo clip na hiyo video ambayo imefanyaje, imepostiwa. Kwa maneno yalikuwa mengi, watu wakaongea. Kwa mimi nikaamua ni paste na kukopi nilete hapa ili na watu wa huku waje waone, washuhudie, waone kinachoendelea. Lakini sio kitu kizuri kwa sababu wanawakosea watu na wanawakosea wengine. Watu matumbo ya uzazi yamewacheza tena, yamewacheza kweli kweli, wanaona kama ndo wanafanyiwa watoto zao au wanafanyiwa wadogo zao. Sio maisha hayo tena, sio maisha kabisa. Make mtu anaona hey, kama leo anafanyiwa hivi mtoto wa mwenzangu na nyamaza kimya anachekelea, kesho na kesho kutwa nakuja kufanyiwa wa kwangu au mdogo wangu, inakuwaje mambo hayo? Mambo yamekaa vibaya tena, yamekalia pabaya, lakini mwenyewe ajali, hana habari wala hawazi. Hiyo mtajua nyinyi, mtawaza nyinyi, mtapata stress nyinyi. Yeye kwake pambe tu, mambo yanaenda, mambo yake yananyooka, mambo bulbul, hana habari. Yani habari mtapata nyinyi. Unajua sometimes kuna mtu anafanya jambo, anaweza akafanya jambo la kutisha sana mpaka ukawa wewe sasa mwenyewe unaogopa, au akafanya jambo ambalo la aibu, la aibu too much, ukaona aibu wewe uliokuwa pembeni, lakini yeye asioni aibu mwenzako, kwake akaona sawa. Kwa kila mtu ana ufahamu wake wa akili, ana akili yake, na kila mtu ana namna ambayo ameumbwa. Kwa unaweza ukafanya kitu ukakiona ni cha ajabu, lakini mwenzio yeye akafanya kitu ukaona cha ajabu, lakini mwenzio akaona kawaida. Kwa ndo kwa huyu, kwa yeye aliona ile video ni ya kawaida tu, na anaona mambo anayoyafanya ni ya kawaida. Aibu mtaona nyinyi, huzuni mtaona nyinyi, kuhuzunika mtahuzunika nyinyi. Lakini kwake pambe, mambo yanaenda, mambo yake mazuri, mambo yake bulbuli, hajali wala hana habari. Nyie hamuogopi.